Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayo matarajio makubwa sana kutoka katika sekta hii ya madini kutokana na mchango wake mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na kufungamanisha na sekta zingine za kiuchumi kwa jamii kwa ujumla. Ndugu wajumbe, kupitia ninyi na kwa usimamizi wa viongozi wenu tumeweza kushuhudia mafanikio makubwa ndani ya kipindi kifupi tangu kuundwa kwa Tume ya Madini. Mafanikio hayo ni pamoja na kuimarika kwa ukusanyaji wa maduhuli, utoaji wa leseni, ufunguzi wa masoko na vituo vya ununuzi wa madini ikilinganishwa na kipindi kilichopita. Naamini kuwa mafanikio haya hayakutokea kwa bahati mbaya, bali yametokana na uchapa kazi wenu pamoja na utekelezaji wa majukumu yenu unaozingatia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali zinazosimamia sekta hii ya madini. Nawasihi sana muendelee na ari hii na niwakaribishe kuwa mafanikio haya yamekuwa ni jambo la faraja kwa Mheshimiwa Rais wetu na Watanzania kwa ujumla.
Kwa ujumla tunashukuru baraza hili la wafanyakazi la Tume ya Madini kwa sababu linatukutanisha na management ya Tume ya Madini kwa ajili ya utatuzi wa changamoto mbalimbali za watumishi. Kwa hiyo watumishi tunakuwa tuna sehemu nzuri ya kusemea changamoto zetu na zinatatuliwa kwa wakati. Na zile changamoto ambazo zinahitaji maazimio, maazimio yanaafikiwa na yanakuwa tayari kwa utekelezaji.
Kikao hiki ambacho kinafanyika hapa Mwanza ni kikao ambacho ni muhimu katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa Tume ya Madini wanajadiliana pamoja na kupeleka mapendekezo yao kwa uongozi ili kuona namna bora ya kuweza kuhakikisha kwamba tume inafikia malengo yake ya ukusanyaji wa mapato ambayo yamewekwa na serikali, lakini kuhakikisha kwamba shughuli zote za biashara ya uchimbaji wa madini pamoja na biashara ya madini kwa ujumla inafanyika kwa kufuata na kanuni na sheria ambazo zipo.